Namshukuru Mungu sana kwa ajili ya mtumishi wa Mungu mpakwa mafuta wa Bwana ambaye tumekuwa naye tangu jana. Haleluya. Na sasa sitaki kupoteza muda, si ndio wapendwa? Naomba nitumie nafasi hii kumkaribisha aendelee na kile ambacho Mungu amemleta hapa Ludewa. Haleluya. Karibu sana mtumishi wa Bwana, ubarikiwe sana.
Na sasa kule juu kidogo pazuri kidogo, unakaa juu unaona wote. Sasa nikishuka hivi chini kama ndo naona vizuri sasa. Jamani, Bwana asifiwe sana. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wana amani nisaidie kupunga mkono juu namna hii. Alafu mshangilie Yesu kwa makofi mengi sana. Jamani, haleluya. Wangapi jana tulikuwa pamoja kwenye semina siku ya jana? Asante sana, asante sana. Kumbe kuna haja pia ya kujitambulisha kwa sababu ya watu ambao jana tulikuwa nao, na nikutie moyo ambaye umefika siku ya leo, kuna namna Mungu atakuhudumia sana. Jamani, Bwana asifiwe sana. Wangapi jana Mungu aliwahudumia? Basi tumpigie Bwana Yesu makofi mengi sana. Amen. Tunamshukuru Mungu tena kwa siku yetu ya pili ya semina yetu nzuri sana ya uamsho, na tunamshukuru Mungu jana ametutembelea, na tunamwamini Mungu sana siku ya leo atatutembelea kwa namna ya ajabu na ya tofauti sana. Jamani, amina. Lakini pia nimshukuru mchungaji tena kwa nafasi hii ya kipekee ambayo ameona naweza nikaendelea kumsema Yesu kwenye madhabahu hii ya TAG Ludewa. Bwana asifiwe sana. Mungu amekuwa mwaminifu sana, na nikutie moyo, leo tumeanza Morning Glory hapa. Tulikuwa na makamanda wachache. Moto uliwaka isivyo kawaida, si ndio makamanda wa Bwana? Moto uliwaka hapa asubuhi. Yaani hapa asubuhi moto uliwaka. Na tunapiga 2 in 1. Jioni uamsho, asubuhi uamsho. Asubuhi tumeanza kuangusha madhabahu ambazo zinazuia uamsho kwenye maisha yetu. Na leo tulianza na madhabahu za umaskini. Tulizipasua hapa, tulizibomoa asubuhi. Kwa hiyo kesho tunaendelea tena asubuhi hapa. Kwa hiyo sikutii moyo kulala, kwa sababu ukilala madhabahu hazipasuki za kwenu. Ukiona wenzako wanabarikiwa ujue walikuwa wanazipasua madhabahu zikapasuka. Naelewa vizuri hapo eh? Asubuhi tulikuwa tunayo kazi ya kupasua madhabahu, na kesho tutaendelea tena mpaka Ludewa itike katika jina la Yesu. Jamani, amina. Moto lazima uwake hapa. Hatulazi, hatupoi wala hatuboi. Asubuhi tupo na jioni tupo katika jina la Yesu. Kwa nikutie moyo. Najua kibaridi kinatia moyo ile asubuhi. Ndio kinaanza kusema sasa unaweza ukalala. Hata mimi ilikuwa inanitia moyo hivi. Nikasema acha mambo yako baridi, nikaamka katika jina la Yesu. Mapema nikawahi. Mzee amekuja kuniamsha nakuta tayari nishaamka. Mapema nikasema baridi usinisumbue katika jina la Yesu. Kwa hiyo ile baridi ile isikutie moyo, ile isikutie moyo. Maana inatia moyo ile baridi. Nimeiona asubuhi inanitia moyo niendelee kula. Nikasema baridi niache katika jina la Yesu. Kwa hiyo kesho iambie baridi niache katika jina la Yesu. Sema nina kazi na Bwana Yesu kabisa. Mwambie tulia. Umekilalia kitanda miaka mingapi ndugu yangu hicho kitanda? Unajua, ngoja nikutie moyo kitu kimoja. Kuna kulala alafu kuna kusubiria kukuche. Hujanielewa vizuri. Kuna watu wanalala alafu sisi tunasubiria kukuche. Si unanielewa vizuri? Hujanielewa bado hapo. Yaani kuna watu wanalala alafu kuna watu tunasubiria kukuche. Kuna watu wanalala. Mzee Kabojoka, kuna mtu analalia kitanda cha milioni 23. Hicho kitanda milioni 23. Yaani akilala kile kitanda mpaka kinamfanyia massage. Kuna sehemu unabonyeza wa kinakukanda kanda kidogo, kinakukanda kanda. Wewe chako kinakukanda kanda kile. Ukilala ndo kwanza unasikia maumivu yani. Ukilala ndo kwanza. Sasa wewe ndugu yangu unalala unasubiria kukuche. Sisi hapa tunasubiria kukuche jamani, tuje morning glory katika jina la Yesu. Jamani, amina. Hey, lazima tutoke huko kwenye kukuche, hatutaki kusubiria kukuche. Tutaka tukilala tunalala katika jina la Yesu. Hey, unalala vizuri kidogo. Hey, sio ukilala huku unasikia maumivu, umelala baadaye ukiamka uwe fresh. Ndio kwanza unasikia maumivu. Maana kitanda kimeshika, yani godoro limeshikamana na chaga. Unanielewa vizuri? Yaani ukilala kama umelala kwenye chaga kumbe kwenye godoro. Sasa wewe unasubiria kukuche. Kwa hiyo sasa tuache hivyo vitanda asubuhi. Mwambie wewe kitanda nimekulalia wewe mpaka nimekuchoka. Leo naenda morning glory katika jina la Yesu aliye hai. Jamani, haleluya. Kiambie kitanda kesho ya kwamba tulia, wewe upo, ina biashara na Mungu wangu aliye hai. Jamani, haleluya. Jamani, haleluya. Unapozungumza habari ya moto wa uamsho, unazungumza kwa habari ya maombi. Hauwezi kutenga maombi na uamsho. Hauwezi kutenga uamsho na maombi.
Uamsho na maombi ni vitu vinavyoendana. Kama umezamilia kuamka na Bwana ni hai, kama umezamilia kuona uamsho kwenye maisha yako, ni lazima ukubali kuacha vyote na kuingia kwenye magoti. Kanisa la Ludewa, haleluya jamani, haleluya. Kwa hiyo kesho kwenye uwepo wa Bwana nataka tuangalie vitu au mambo ambayo shetani anayatumia kutuondoa kwenye uwepo wa Bwana. Vitu ambavyo shetani anavitumia au mambo ambayo shetani anatumia kutuondoa kwenye uwepo wa Bwana. Jambo la kwanza ambalo shetani analitumia, anawatumia wapendwa wenzetu. Kuna mtu ameanza kushangaa, wapendwa tena? Anawatumia wapendwa wenzetu. Ukisoma hii sura yake, ngoja tusome hapa. Ukisoma sura ya 3 ya Mwanzo mstari wa kwanza, utaona kabisa Biblia inamuelezea nyoka kama mnyama mwelevu kuliko wanyama wote. Na nyoka alikuwepo kabisa kwenye bustani ya Eden. Wala hakuwa nje ya bustani ya Eden, alikuwepo kwenye bustani ya Eden. Lakini nyoka huyu huyu alitumiwa na shetani. Acha nikwambie, hata kama umeokoka, Yesu ni Bwana kwenye maisha yako, ukifungua mlango unampa shetani nafasi, anakutumia hata wewe. Usishangae kabisa unapoona kuna mpendwa mwenzako, ninakwambia shetani akamtumia. Shetani anatumia yote. Nyoka alitumiwa na shetani. Kosa la nyoka ni kukubali kutumiwa na shetani. Leo tunao wapendwa wako makanisani, kazi yao ni kuwarudisha wenzao nyuma, ni kuwatoa wenzao kabisa kwenye uwepo wa Bwana. Wamekuwa ni watu wa masengenyo, masengenyo, maneno mengi mengi. Kidogo tu huyu, angalia tayari anajifanya anapenda kutoa kuliko watu wote ili mchungaji amuone. Sikiliza wewe, nawe si utoe. Kwani shida iko wapi? Nawe si utoe. Anatoa, anajipendekeza. Angalia, anajifanya anafanya fanya usafi kila siku yeye tu. Kwani sasa unataka afanye nani? Yaani mchungaji anataka amuone, anatafuta cheo. Mimi nakwambia anatafuta cheo cha nini? Kwani cheo cha nini? Leo tupone katika jina la Yesu aliye hai. Kama tumezamilia, unahitaji moto wa uamsho, ni lazima tukubali kutulia na Bwana. Jamani, kanisa la Bwana, haleluya. Hii ni sehemu ambayo shetani amekuwa anaionea, anawatumia wapendwa kabisa ambao tuko nao makanisani. Wanasema Bwana asifiwe, wanasema Yesu ni Bwana, lakini mioyo yao imefunguka na shetani ameitumia hiyo mioyo yao, amewajeruhi wengine kwa maneno yao. Jamani, leo ninakuombea kwa Bwana, Bwana Yesu akusaidie, usiwe wewe katika jina la Yesu aliye hai. Usiwe wewe. Sisi tumeokoka, mimi mama, mimi hapa, wadogo zangu na mama yangu. Kwenye ukoo wetu wakawa wanaanza kututenga. Tuna dini, tulikuwa tuna dini yetu nzuri, na babu yangu amefariki ana dini yake nzuri alikuwa nayo, na alikuwa ni kiongozi wa dini nzuri sana, na amezikwa kwa heshima kubwa sana. Mungu amrehemu huko, ampokee, atajua yeye na Bwana Yesu. Sijui mwisho wake ulikuwaje, lakini walikuwa na dini nzuri, wakataka kututenga. Wakamuita mama yetu sisi nyumbani kule Kilimanjaro. Mimi ni Mpare kwa kawaida, kwa kabila langu. Wakamuita, wakamwambia wewe ndio umefanya hao watoto watoke hawa. Sisi hao watoto hatuwajui. Tulifunga ndoa kwenye dini yetu ile ya mwanzo. Huku ulikoenda sisi hatukujui. Kwa hiyo kama unataka tukuhesabu kama mwanafamilia na watoto wako, rudini huko, acheni wokovu. Mama akasema mnasemaje? Hebu rudieni tena. Au masikio yangu yamevurugwa. Hebu rudieni tena. Wakasema utoke kwenye wokovu. Ambaye yani bora mchukue hata watoto, mchukue huyo mume, lakini Yesu wangu mniachie katika jina la Yesu. Mama alipokuja kuniambia, nikasema ni bora amekuita wewe, angeliniita mimi ningeanza kuwavuruga. Ana wakati napitia changamoto wala sikuwagena na wala hakunisaidia, lakini nilimpokea Yesu aliye hai. Nilipompokea Yesu aliyabadilisha maisha yangu. Siwezi kumwacha Yesu, siwezi hata wala moja kumwacha huyu Yesu aliye hai. Nawe nikutie moyo, hata kama ni kwenye ukoo wako, hata kama ni kwenye familia yako, anakuambia umwache Yesu, ambia ndio kwanza safari imeanza, ndio kwanza mapenzi na Yesu yangu yamenoga. Ndio kwanza mapenzi na Yesu yamenoga. Wale wanandoa wanasema ndo kwanza ndoa changa. Usinichomoe kwa Yesu ali hai. Wewe bado kijana mdogo, namuona Yesu mtamu, nichomoe. Sichomoki katika jina la Yesu. Niko hapa kwa sababu ya Yesu ali hai. Wewe mimi nimesoma kwa sababu ya Yesu. Sio kama nilikuwa na akili genius, hamna. Ni Yesu tu yani. Niliyosoma nao shule ya msingi wanajua.
Tulikuwa tunapigwa pigwa wote fimbo. Siku moja nikamwambia Yesu, mtumishi wako nipigwe fimbo? Hapana, katika jina la Yesu. Nikapewa maakili ya ajabu. Wala sisifii, Yesu alinipaga akili, ni za Yesu zile akili. Zile ni za Yesu tu, zile za Yesu tu. Kwa mpaka hapa nimefika ni kwa sababu Yesu. Kwa huwezi kunichomoa kwa Yesu. Uniambie nini nitoke kwa Yesu? Siwezi nikakuelewa hata mara moja.
Uko hapo ulipo ni kwa sababu ya Yesu. Oh, Yesu ndo amekufikisha hapo. Hauwezi kumwacha Yesu. Usikubali yoyote, hata akaseme maneno gani, hata kufanyia vitu gani, usikubali kumwacha Yesu. Jamani, haleluya.
Upande nimeanza kuelewa hapa, upande na uelewa upande huo. Wananielewa vizuri hawa. Sikiliza, anatumia shughuli nyingi. Hapo utanielewa vizuri. Anatumia shughuli nyingi kukuondoa kwenye uwepo wa Bwana. Ukisoma kitabu kile cha Luka ile sura ya 10 mstari wa 38 mpaka 42, utaona kwa habari ya Martha na Mariamu. Hao walikuwa ni ndugu. Yesu alipowatembelea kwenye nyumba ile, Yesu alipoingia kwenye ile nyumba pale, au tusome kidogo. Fungua hiyo Luka sasa hivi tusome hapo. Sema, ikawa katika kuenenda kwao, aliingia katika kijiji kimoja, mwanamke mmoja jina lake Martha akamkaribisha nyumbani mwake. Hapa ninapenda. Naye alikuwa na umbo lake aitwaye Mariamu, aliyeketi miguuni pake Yesu. Aliyeketi miguuni pake Yesu kwenye uwepo wa Bwana. Anasemaje pale mbele? Akasikiliza maneno yake. Yaani huyu Mariamu alikaa kwenye miguu ya Yesu, akawa anasikiliza maneno ya Yesu. Kila Yesu anasema, alikaa kwenye uwepo wa Bwana. Lakini anasema hivi pale mbele 40, anasema lakini Martha alikuwa akihangaika kwa utumishi mwingi. Baraka, yani wateja muda wote, saa 6 umekaa waji, saa 7 hao wanakuja wawili wawili watatu, wawili watatu. Ule muda karibia na ibada wanamiminika. Wanasema asante Yesu. Huyo sio Yesu. Wateja wa muda ibada, huyo hata sio Yesu, nakwambia. Sio Yesu huyo, sio Yesu. Wageni wanakuja muda ibada, ushakuona wageni muda ibada, hodi, tumekuja kukutembelea. Nilipenda ile kanuni siku moja mamangu alitumia. Sasa mmekuja kunitembelea sasa mawili. Twende wote kanisani, tukirudi tuzungumze, au mnisubiri turudi tuzungumze. Asanteni. Mnachagua kipi hapo? Wewe unadhani atarudi tena usiku? Anaanza huu muda wake wa ibada huu. Lakini wewe wakija muda wa ibada, karibuni, wanasemaje kilugha huko? Kilugha cha huko. Karibu Karibuni, karibuni jamani, karibuni. Ndio mmekuja jamani, karibuni. Unaanza kuwapa na sturi. Mimi siwapi sturi. Tumesimama unasema vipi sasa? Mawili, tunaenda kanisani wote au ni wakute hapa katika jina la Yesu.
Hatuwezi kuchomolewa na mgeni kwenye uwepo wa Baba aliye hai. Yaani ni machaguo mawili, unaenda wote kanisani kumwabudu Mungu wangu au ni wakute nyumbani. Hiyo ni mbinu ya shetani, huwa anawatumia watu wa Bwana kwenye uwepo wake. Ni umekataa watu wa Ludewa uondolewa kwenye uwepo wa Bwana kwa sababu isizo na msingi. Uko tayari kulipa gharama, lakini tubaki kwenye uwepo wa Bwana aliye hai. Jamani, haleluya.
Hatuna utani na uwepo wa Bwana. Unakuja mgeni, eti, yani nimekumisi, umenimisi mawili, umenimisi tunaote kanisani au tuli hapa katika jina la Yesu. Si utanikuta mimi nipo na wewe si upo. Huyo akishaona muda wa ibada siku nyingine, ukienda huu muda umkuti. Lakini huu umkuti. Lakini ukimpa kiti siku nyingine anakuja. Anakuja. Nimekuja yani leo nimekukumbuka ndugu yangu we. Nilikuwa nalima kule nikawa nimekukumbuka yani. Nikasema kabla sijafika nyumbani nipite hapo. Upite wapi? Shetani anatumia. Useme wananipenda jamani wageni hawa jamani. Wageni baraka, hakuna cha baraka hapo. Hizo sio hata baraka hizo katika jina la Yesu. Baraka gani zinakuja muda wa ibada hizo? Baraka gani hizo? Haya ni mashughuli mengi. Mashughuli mengi. Wakati mwingine unaanza kupewa majukumu kazini kwako. Majukumu asubuhi tuko hapo bosi, tuko wote. Tunazunguka wote bosi. Tuko hapo. Nimesinzia na kusinzia. Muda wa karibia na ibada unaanza kulipa majukumu. Wewe bosi unatumiwa wewe. Wewe bosi sikuelewi. Unamwangalia vizuri. Bosi unasemaje? Unasemaje? Mwangalia muda. Unamwambia bosi angalia muda katika jina la Yesu. Nyinyi mna utani. Mimi sina utani. Mwalimu wetu ndio muda kipindi kinanoga. Yaani topic inanoga muda wa ibada. Kwenye vipindi vya ibada vile shule ndio topic inanoga pale.
Wewe unanogesha muda wa ibada. Mimi sina utani mwalimu. Sorry madam. Time. Wanajua hichi kichwa kilikuwa cha moto shuleni. Wewe muda wa ibada, ratiba imepangwa jamani. Kipindi chako mwalimu masaa mawili. Kikitoka cha kwako kipindi cha dini. Wewe unataka upitilize vipi kwani? Ulikuwa hujui kama una vipindi viwili? Wewe mwalimu vipi? Time. Hata kama walikuwa kuna watu walikuwa wanakasirika. Yaani wewe mgonjwa unazingua unajua. Yaani pale mwalimu ndo alikuwa anaelekea vizuri. Anaelekea vizuri wapi bwana? Tutaendelea kipindi kijacho katika jina la Yesu. Huwezi kunichomoa kwenye uwepo wa Baba
Hakuna cha kunichomoa kwenye uwepo wa Baba. Kuna mbinu shetani anazitumia, unaiona kabisa hizi shughuli hazipo kwenye mpango wa Baba. Ukiona jambo lote linakuja kwa muda wako wa maombi, hapa shetani anatumia sana. Yaani ule muda wa maombi ndio unaona kuna watu wanakupigia simu wanasema tulikukumbuka, unaambia asanteni, huu ni muda wangu na Baba yao. Jamani, haleluya.
Simu zinapigwa muda wa ibada. Yaani ukishafika ule muda wa ibada ndo simu zinaingia. Ulongale, ndio jamani, za huko jamani wewe nimekumisi, nimekukumbuka. Unasema uliweka dakika au umekopeshwa za muda? Ah, nimeweka. Na sasa nikirudi nitakubipu nipigie. Asante. Mimi nakwambia hapo ni serious. Nakwambia ukweli. Unanipigia muda wa ibada. Eti ndio stories zinaloga. Wewe zinogeshe kwako, sio kwangu katika jina la Yesu. Na muda wangu na Bwana ni hai. Vishughuli shughuli vingi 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 vingi, hakuna cha shughuli nyingi hapa kunizuia kwenye uwepo wa Bwana ni hai. Nitakaa, nitadumu kwenye uwepo wa Bwana. Masa anahangaika, Masa. Yesu kaja, mwenzake Mariamu kasema hii ni nafasi, huu ni upendeleo. Yaani Yesu kote huko wajaja amekuja kwenye nyumba yetu. We, mimi nitakaa kwenye magoti yake. Amekaa kwenye miguu ya Yesu. Yesu anazungumza, anasikiliza. Ah, sawa bwana wangu, anasikiliza. Sawa bwana wangu. Masa sasa, Masa. Mara yuko jikoni, mara yuko. Yesu hayo mapochopocho anayajua yapo. Amekuja kukutembelea wewe. Siku nzima umefanya mashughuli yako wewe. Muda wa Yesu anao kusema na wewe. Eti ndo muda unataka kufanya vitu. Acha katika jina la Yesu. Unasikia unalima sema, ah, ndo nasikia nguvu sasa hivi. Yaani nasikia nguvu. Kama nikimalizia hichi kipande hichi, ibada nitaenda hata Ijumaa. Nikimalizia hichi kipande, anakwambia hapa kitaota nyasi na hiki, ngoja ni hakuna cha kuota nyasi. Ziache nyasi ziote, utakilima katika jina la Yesu. Chochote kikuondoe kwenye uwepo wa Bwana.
Usikubali chochote kile kikutoe kwenye uwepo wa Bwana. Jamani, haleluya. Jamani, haleluya. Jamani, haleluya.
Hey! Usikubali chochote. Muda wa kusoma neno ndo unasikia usingizi. Muda wa kusoma neno unasikia unapiga miayo. Wa, wa. Hii miayo vipi? Nimechoka. Hakuna cha kuchoka. Hakuna cha kuchoka. Mbona ukiangalia tamthilia uchoki? Hujaanza kujitathmini. Muda wa tamthilia unaangalia wewe, ya kwanza inaisha, ya pili inaisha, tena kuna series unaisubiria. Sasa hivi nasubiria Kado Ottoman, sasa hivi Ottoman unaisubiria pale. Ile ya Wahindi ile, ile ya Wahindi ile, ile unaisubiria. Unakaa mpaka saa 7 pale, macho hata yachoki. Ukisoma neno nasikia miayo wa wa. Unajua hapa kuna mambo hapa yanaendelea hapa. Kuna vita inaendelea hapa. Mwambie shetani kaa pembeni, wewe sio usingizi nimekujua. Sio usingizi huo. Yaani ukishika Biblia ndo usingizi. Ukisoma neno ndo usingizi. Muda wa maombi ndo usingizi. Mwambie shetani usiniletee utani. Mimi nina biashara yangu na Yesu ya kukaa kwenye uwepo wa Bwana aliye hai. Yaani kutia moyo kwamba unapoingia kwenye maombi, ukiona kuchoka kwenye maombi, anza kuomba, usiache. Unavyoendelea kuomba utakuwa na nguvu, utashangaa.
Na hiyo ndio kanuni ya ulimwengu wa roho. Anaweka upinzani ili usianze maombi, lakini ukishaanza kuweka gia ya kwanza ukapangua, ukaitoa kwenye parking, ukaweka kwenye D pale, ukasema naanza kuiendesha ngoma. Ukishaiseti tayari hapo ni kuvuta mafuta, ngoma inaendelea mbele. Jamani, haleluya. Hakuna cha kunizuia kwamba itaomba asubuhi, itaomba mchana, itaomba jioni, itaomba usiku, itaomba usiku sana. Jamani, haleluya.
Usala masaa kutosha, unakoroma na kukoroma. Wewe saa 11 ushinde kuamka, mwambie wewe usingizi, hebu kaa pembeni. Acha mambo yako, uwe na adabu. Kaa pembeni katika jina la Yesu. Mwambie usilete mambo yako usingizi hapa. Eti wewe usiku kucha sikulala. Hukulala vipi wewe? Mwambie usingizi, kaa pembeni katika jina la Yesu. Ya hai. Mambo ya shughuli shughuli nyingi ache katika jina la Yesu. Muda wa Mungu ni muda wa Mungu. Jamani, haleluya. Jamani, haleluya. Shetani ametuchomoa hapo kwenye uwepo wa Mungu kwa kutumia vitu hivyo hivyo, hivyo hivyo.
Wageni wamekuja, mara sijui mtoto analia. Kuna watoto wote wanalia muda wa ibada ukifika, anasumbua. Wanaambia kwani vipi unalia? Kaa hapa mgongoni, nitakubembeleza mwanangu. Amekuja ibadani analia. Si neno nalisikiliza hata nikiwa nje. Ulia hata hapo nje katika jina la Yesu. Lia nikusikie hapo. Wewe endelea kulia. Sawari ya mimi nasikiliza neno katika jina la Yesu. Sikiliza neno, sikiliza neno katika jina la Yesu aliye hai.
Hawezi mtoto akanichomoa kwenye uwepo wa Baba aliye hai. Hakuna chochote ya kunichomoa kwenye uwepo wa Baba aliye hai. Jamani, haleluya.
Eti mume wako anakuja, wife nimekumisi, I love you so much. Ambaye say I love you too baby, I love you so much. Nakupenda sana. Lakini sasa mume wangu ni muda wa Bwana. Huyo mume wako yupo katika jina la Yesu. Mke wako yupo katika jina la Yesu. Umenimisi na mimi nimekumisi. Ngoja nenda ibadani kidogo baby, nitarudi katika jina la Yesu. Oh, mchungaji, unajua mume wangu amerudi nikaa napalilia ndoa. Endelea kuipalilia. Si unaipalilia? Ngoja shetani naye akupalilie.
Alafu vikinoga unakuja kwa mzee Kabojoka. Watu wa namna hiyo wakija mzee Kabojoka, unaambia si ulikuwa unaipalilia ndoa? Hebu nenda kaiangalie kama tayari imekuwa hiyo ndoa sasa. Oh, ambao tunajua ndoa inapaliliwa kwenye madhabahu ya Bwana. Akisema I love you, unaambia I love you too so much. Lakini naenda kupalilia kwenye uwepo wa Bwana. Jamani, hale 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 haleluya.
Hey! Eti unajua alikuja mume wangu muda mrefu, nakwambia alienda kule ndani ndani, nakwambia si vijiji gani kule. Sasa amerudi nilikuwa nampetipeti. Unampetipeti muda wa ibada. Naambia nitakupetipeti baby, subiri narudi. Subiri ni masaa mawili tu baby, narudi katika jina la Yesu. Baby narudi. Na leo nitakuandalia vitu utapenda mwenyewe. Utapenda leo. Unataka ule ugali na samaki au ugali na nini? Nitakupikia vile unapenda. Ngoja niende ibadani kwanza katika jina la Yesu. Hey! Ndio mambo yalivyo. We katika jina la Yesu.
Hakuna chochote watu wa Ludewa inaweza kutuchomoa kwenye uwepo wa Bwana. Hakuna shughuli yoyote, hakuna jambo lolote ambalo shetani anaweza kulitumia kutuchomoa kwenye uwepo wa Bwana. Tutabaki kwenye uwepo wa Bwana maisha yetu yote. Jamani, haleluya. Jamani, haleluya.
Shughuli nyingi ziweke, ombe, tulia katika jina la Yesu. Tulia, tulia. Kuwa mpole katika jina la Yesu. Mzee Kabojoka anasema kuwa mpole. Uwe mpole katika jina la Yesu. Watajua siku nyingine hao. Hawaji huo muda. Mume wako anajua, mke wangu unaenda kwenye ibada Basi ukirudi mke wangu anajua tayari kwamba huyu huwezi kumchomoa kwenye uwepo wa Bwana hai. Hata mimi wanajuaga nyumbani kwetu kule. Hawanajuaga muda wa ibada. Eze usimpe kazi muda wa ibada, mtagombana tu yani. Mtamuona hata mbishi hapo, muda wake wa ibada ni wa Mungu wake. Ame usinilete utani muda wa ibada. Unipe kazi muda wa ibada. Bora unibonde unipige, lakini sio muda wa ibada katika jina la Yesu. Basi kuna siku kimessage kitaingia. Mtoto wako amepata ajali. Ushavurugwa kwenye kwa Bwana wewe hapo. Mchungaji kila kihubiri hata umuelewi. Kila umuelewi mchungaji hapo. Umuelewi. Vishughuli shughuli vingi, visimu simu hivi. Kidogo mtu yuko na simu, message wawa anafungua. Message yenyewe imeandikwa boostisha. Tunaomba lipa deni lako sasa. Vimessage vya boostisha vimekutoka kwenye uwepo wa Bwana.
Tuko tayari kuchomolewa kwenye uwepo wa Bwana. Tutakaa na Bwana daima. Kanisa la Bwana, hale hale haleluya.
We, message za songesha, songesha. Niwezeshe. Ha? Wewe niwezeshe. Niwezeshe, ikuchomoe kwenye niwezeshe. Ha, niwezeshe, unichomoe niwezeshe katika jina la Yesu aliye hai. Maana watu wako na simu kwenye ibada. Kimessage ngo ngo ngo, anaangalia. Kumbe niwezeshe. Point ishapita kwenye upo Bwana huko. Anaangalia niwezeshe. Kumbe unadaiwa mdeni watu wa miaka na miaka. Wanakwambia lipa deni. Lipa deni, umefikia kikomo, lipa deni. Lipa deni kuchomoe kwenye uwepo wa Bwana.
Hatuko tayari kuchomolewa kwenye uwepo wa Bwana na jambo lolote. Jamani, haleluya. Bwana Yesu yuko mahali hapa. Unapokuwa kwenye ibada, upo kwenye uwepo wa Bwana. Usikubali chochote kwenye ibada ikuondoe kwenye uwepo wa Bwana. Jamani, haleluya. Kuna wengine wako kwenye ibada, badala ya kuji connect wajiunganisha kwenye ibada ya Bwana, wanaanza kuwazawaza mambo mengine. Yaache yote, Hata kama kuna maharage yako nyumbani, niambie maharage unasikia, hautaungua katika jina la Yesu aliye hai.
Maharage ya nyumbani unayawaza. Sijui atakuwa watoto wamerudi shule wameangalia kule maharage. Maharage yenyewe ya shilingi 1300 yale yanakuwazisha maharage 1300. Achana na mambo katika jina la Yesu. Acha mambo makande yataungua, nakwambia. Yani mhubiri amalize mapema jamani. Yataungua yale maharage kule. Maharage achana na maharage katika jina la Yesu. Vitu vinavutia. Ukisoma kitabu ile cha Mwanzo ile sura ya 3 mstari wa 6, Biblia inasema hivi, ngoja tusome pale Mwanzo 3:6. 3:6. Biblia inasema hivi, mwanamke alipoona ya kuwa ule mti wafaa kwa chakula, wapendeza macho, ulikuwa unavutia. Sikiliza, kuna mambo shetani anayatumia yanavutia vutia sana. Uwe makini na hayo mambo yasikutoe kwenye uwepo wa Bwana.
Kuna mwingine kabisa anajua anatamani kuwa na ndoa ya baraka, ana muda mrefu hajawahi kusikia kijana anamwambia ninakupenda sana. Anakutana na mtu uko nje, anamwambia binti nakupenda, nina malengo na wewe. Oh, binti kwa kushangaa anaona hiyo ndio fursa ya kuolewa. Nataka nikwambie kamacho kamacho, shetani wanatumia vitu vya kuvutia.
Nikupe shuhuda moja. Siku chache zilizopita, binti moja alinipigia simu nikiwa chuoni pale CBC Dodoma. Akawa anapiga simu, mchungaji, analia machozi. Nikajua hii tayari ngoma hii. Tukipokeaga simu za vijana analia, unajua hii ngoma tayari hapa. Hapa kuna jambo hapa. Nikajua tu hapa tayari hapa. Nikakaa stand by. Nikaanza kujikoki, nikaukoki moyo, nikakoki na akili yangu na maneno. Maana nisije nikamlalua sasa. Unajua kuna muda sisi kwa wachungaji wa injilisti, ukija vibaya tunakulalua. Alafu baada sema hivi niliongea mimi pale, ila Yesu ni rehema katika jina la Yesu. Kwa hiyo nikaukoki na moyo, akaanza bwana mchungaji, nikamwambia nasikia hukumu ndani yangu mchungaji, nasikia hukumu ndani yangu mchungaji. Nikamwambia tulia, hebu nielezee umesikia hukumu ya nini, niambie sasa. Nikajua ngoma imeitika sasa hapo. Nampoza. Niambie binti yangu sasa, niambie. Mchungaji, nakwambia nilipofika pale chuoni mwaka wa kwanza kabisa, kuna kijana akaniambia ananipenda sana, akaniambia ana malengo na mimi. Kwa hiyo mimi nikawa nimemwambia kama una malengo na mimi basi haina shida, tuwe na mahusiano. Unaona, kwa hiyo mimi nikawa nimemkubalia. Tumeenda tumeenda tumeenda. Sasa jana tumemaliza mitihani, akasema anakuja kunitembelea nyumbani. Nikamkaribisha kwa sababu nilikuwa sina mashaka naye, amesema ana malengo na mimi. Nikamwambia endelea endelea na picha hilo sasa, leta picha sasa. Alipokaribia nyumbani sasa, akasema alipokaribia akaanza, sijui kuna kitu inaitwa nini romance sijui. Akaanza, alipoanza akaanza, akaendelea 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 akaendelea. Nikamwambia alimaliza kumaliza. Akaniambia mchungaji, nashukuru sana. Alipotaka kumaliza mechi, nikasikia hofu ya Mungu ndani yangu, nikaanza kutokwa na machozi. Sikufanya kile kitendo, lakini vile vijinga vya ujinga ujinga vyote nilivifanya. Nikamwambia binti yangu, bado Yesu anakupenda sana. Na hiyo hukumu uliyoisikia ndani yako ya kuacha, alikuwa ni Mungu kabisa. Anakuambia uache, kwa sababu ilikuwa ni anguko lako kubwa sana. Nikampiga sala ya toba, nikamwombea. Nikamwambia wewe ni mtumishi wa Mungu na Mungu anakupenda sana. Nini nataka nikwambie, yule binti aliingia kwenye kingi kwa sababu kijana alisema ana malengo naye. Kwa hiyo kuna kijana anakuja huko anakwambia wewe witi na malengo na wewe witi, yani mimi nikikuona mwenzako navurugwa, nachanganyikiwa, yani nikiona hivi naona kama vile napaa. Mwambie endelea kupaa katika jina la Yesu aliye hai. Sio wewe, yani mimi nikikuona wewe yani moyo wangu unataka kutoka. Ulipotoka ulirudi ulibaki. Oh, nikinywa maji na kuona kwenye glasi. Wewe uoni pua yako na naona mimi. Hebu achana na mimi katika jina la Yesu aliye hai.
Hakuna chochote cha kukuchomoa kwenye uwepo wa Bwana, hata kama kinavutia. Mwambie subiria, kuna nyakati ya Bwana inakuja. Wakati wa Bwana ukija ni wa baraka. Jamani, haleluya. Hata kama ni bosi wako anakuambia kubali kulala na mimi ili nikupandishe cheo, unamwambia tulia wewe, baki na cheo chako, mimi na Yesu wangu. Iachie Yesu, iachie Yesu. Ni kweli cheo nakipenda, lakini siwezi kumwacha Yesu kwa sababu ya cheo. Jamani, haleluya.
Hata kama wanakuambia utakufa maskini, kuna waganga wanapatikana Ziwa Nyasa, enda wakakufunike funike, enda wakakutengeneze. Waambie tulieni kwanza, yuko Yesu ananitengeneza. Nyakati ya Bwana ikifika, itabarikiwa, itabarikiwa. Baraka zipo kwa ajili yangu. Amani, haleluya.
Mwambie nikatengenezwe na nani? Mimi ananitengeneza Yesu.
Hai. Hakuna wa kunitengeneza zaidi ya Yesu aliye hai. Yesu atanitengeneza, najua atanibariki. Siwezi kumwacha Yesu kwa sababu ya mali, kwa sababu ya pesa, kwa sababu ya watoto. Itakaa kwa Yesu aliye hai.
Saidia kusema amina. Oh, ukitaka biashara itoke, ukitaka wateja waje. Si unaona mwenzako anavyokuja wateja hapa. Kuna muda mpaka vitu vinaisha wateja wamebaki. Si unaniona eh? Mwenzako na fundi wangu anayetengeneza haya mambo. Ukitaka twende akakutengeneze. Unaambia amekutengeneza eh? Subiria. Na fundi wangu anaendelea kunitengeneza. Akimaliza kunitengeneza utapenda uje na wewe kutengeneze
Katika jina la Yesu. Ambie tulia, yuko fundi wangu anaendelea kunitengeneza. Utashangaa wateja watakuja siku moja. Endelea kukaa na Bwana aliye hai. Usikubali chochote ikutoe kwenye uwepo wa Bwana, hata kama kinavutia kwa namna gani, hata kama kinapendeza kwa namna gani, lakini usikubali ikuchomoe kabisa kwenye uwepo wa Bwana aliye hai. Amani, haleluya.
Shetani anatumia vitu vinavutia vutia vizuri vizuri ndio anavitumia. Umekaa kanisani muda mrefu wewe, nakwambia. Si ulisema unataka mtoto, umepata mpaka leo. Kuna fundi ukienda na kutengeneza unapata mtoto tena mapacha. Unaambia miwa nini hao sasa? Miwa nini hao? Nikapata sinduna. Kumbe sinduna sio mtoto. Kumbe sinduna ni joka kubwa. Usikubali katika jina la Yesu. Mwambie mimi nakaa kwenye uwepo wa Bwana. Kaeni na vitu vyenu vizuri, nendeni, mimi niko na Yesu. Wewe sina dunda na Yesu wangu. Umeona unaonaje kwanza? Unaonaje? Mimi nadunda na Yesu. Sina shida mtoto wa watu wa kipare. Sina shida, niko na Yesu wangu. Sikula unakula vizuri. Tulia. Kubarikiwa utabarikiwa, saa za Bwana zinakuja utabarikiwa.
Hakuna wa kuzuia ajira ya Bwana ya kicha, hakuna wa kuzuia. Ndio napenda Biblia inasema ya kwamba baraka za Bwana ni kama maji, hakuna wa kuzuia. Baraka za Bwana majira yake yakifika, hakuna mwanadamu anaweza kuzuia. Wewe cha kufanya ni kuendelea kusubiri kwa Bwana, ni kuyasubiria majira ya Bwana. Kanuni ya Bwana hawai wala hachelewi. Bwana anafanya kwa majira yake, Bwana anatenda kwa majira yake. Yale mambo mazuri yanayofurahisha, ya kuvutia, yaambie subirini, yako majira ya Bwana yanakuja. Amani yale, haleluya.
Bwana hawai wala achelewi. Hawai wala achelewi. Wa. Hata kama unavuna unapata gunia mbili, unasema Bwana hawai wala achelewi. Wa. Umekula mlenda jana usiku, unaambia Bwana hawai wala achelewi. Wa. Si unadunda mtoto wa watu. Ukipaka na vifuta vyako, hata kama ni mafuta ya kula yale, hata kama ni ya kupikia yale, ukipaka si unanoga mwenyewe. Kwani kuna mtu anajua ulipaka mafuta ya kula jana? Kuna mtu amejua hapa? Unanoga katika jina la Yesu. Unaambia tu mafuta ya wewe ya kula, wewe ni ya kula sio ya kupaka. Na kupaka kwa mara ya mwisho mwisho.
Kuna majira ya baraka yanakuja. Oh, kuna majira ya neema yanakuja. Kuna majira ya baraka yanakuja. Oh, nayasubiria majira ya Bwana. Hakuna wa kunichomoa, hakuna wa kunitoa kwenye majira ya Bwana, kwenye kusudi la Bwana. Hakuna chochote ya kunichomoa kwenye majira ya Bwana. Watu wa Ludewa, haleluya.
Suka twende kilioni. Twende kilioni wa. Twende kilioni. Hicho hicho unasema we. Hatuendi kilioni lakini twende kilioni. Hatuendi kilioni, tunaenda kanisani katika jina la Yesu hai. Si umefunga kama mchicha kako? Ndio wewe mchicha nakufunga funga mchicha. Unaambia umenitoa mchicha wewe, nimependeza. Hata kama vipilipili unasema nimependeza mchicha. Nimependeza katika. Usikubali chochote kikutoa kwenye uwepo wa Bwana.
Vitu gani vizuri unaona vinakutoa? Hakuna cha kukutoa kwenye uwepo wa Bwana. Mimi huwezi kunichomoa. Kuna kabinti kalijaribuki kipindi fulani. Unajua Yesu, mimi yani nakupenda, nakuelewa sana. Niko form 6 hapo. Nakupenda yani nakwambia, nakupenda nikikuona hivi. Nikamwambia umesemaje unanipenda eh? Endelea, najua unanipenda. Si Yesu ameanza kunipenda eh? Endelea sasa binti wa watu. Akaanza kujikolombeza pale. Oh, unajua mimi nakupenda sana. Nikamwambia sawa. Tumekaa kwenye dawati hapo. Yeye amekaa hapa, mimi nimekaa hapa. Endelea binti wa watu. Akajitafuna pale. Yaani mimi napenda nije kuwa mama mchungaji. Nikamwambia wewe huyo mama mchungaji unayaweza ya uchungaji, unayaweza. Unayaweza. Uchungaji mapito. Bwana anatusaidia tu yani. Unayaweza maisha usinipite Mwokozi. Unayaweza cha kutumaini sina. Unayaweza. Kwa mimi nimekuelewa nikasema sawa, hujaokoka lazima uokoke. Aliyama alikuwa si ukwata, akaja kasfeta siku ile kwenye ibada. Alafu alikuja siku tamu, nilikuwa nahubiri mwenyewe mzee wa kazi. Nilikuwa nipo kazi. Injili yangu nilinyosha kama vile lula. Hakuna kunajua sikaja pale akasema leo atoke mpaka uokoke. Nikamnyosha pale nilipiga injili. Unajua kuna zile injili unajua kabisa hapa kuna wenye dhambi wameingia hapa sasa. Hapa kutia moyo kidogo ila kwenye wenye dhambi na wataka hapa. Nikaweka injili nikakaja kuokoka. Akawa anajitahidi kabinti kana kuja fellowship wa. Yesu ananiambia huo ni mtego tu huyo. Na alikuwa piskari, wanasema wenyewe watoto wa mjini, piskari. Ah, Mungu pale aliumba kweli kweli pale. Mungu aliumba mtoto wa watu yule. Yesu aliumba. Yesu ananiambia hapo hamna jambo hapo mwanangu, hapo hamna jambo, ni mtego. Ah, nikamwambia mtego basi haina shida. Akawa anakuja hadi akataka kujiunga place. Nikamwambia jiunge place. Si anataka avutie mchungaji, mtumishi wa Bwana. Hajui kichwa changu cha moto hiki. Naambia endelea, utajiunga mpaka place, utajiunga kwaya ya maombi, utajiunga vyote mpaka ushemasi, lakini unipate katika jina la Yesu aliye hai. Akaanza kumuita mama mchungaji, nasema nyewe muiteni tu aje kuwa hata mama mchungaji, muiteni katika jina la Yesu. Kakija pale, alikuwa anasoma siku nyingine ile. Alikuwa anasoma si tunasoma CBG, alikuwa anasoma HM. Kwa hiyo tulikuwa tunashare kwenye geography nakumbuka, pamoja na kuna somo mawili na GS nakumbuka, yes, General Studies. Kwa kwenye masomo alikuwa akija, alikuwa anakaa na mimi, anakuja anakaa hapa. Anambia weka tu katika jina la Yesu. Weka tu, unapoteza muda. Unitoi kwenye uwepo wa Bwana. Na kweli Bwana alikuwa amemuumba. Nasema kweli Yesu umeumba, lakini hawezi kunitoa kwenye uwepo wa Bwana. Tulia katika jina la Yesu. Tulia katika jina la Yesu. Tulipomaliza form 6 mpaka leo hata sijui yuko wapi.
Lakini sikukubali anichomoe kwenye uwepo wa Bwana. Vijana wenzangu nawatia moyo, hata kama kijana anakuja na pesa zake, hata kama anakuja na vyeo, hata kama ana magari na nyumba, ana bodaboda, hawezi kabisa utolewe kwenye uwepo wa Bwana kwa sababu ya mali, kwa sababu ya pesa. Hata kama ni handsome boy, hata kama ni mzuri kwa namna gani, usikubali akuchomoe kwenye uwepo wa Bwana. Jamani, haleluya.
Mimi nisema wewe unichomoi, unichomoi, unichomoi. Akija namtia moyo. Mama mchungaji umesema haya sawa. Sawa. Na nilikuwa najua kutia moyo, mzee Kabojoka, najua kutia moyo mimi kijana wako. Yaani kuna huyu mbona kila siku ananitia moyo, sioni hata matumaini mbona. Mwenyewe anageuza njia. Kaka anaanza kuita kaka, anasema yes I am brother. Mimi ni kakako katika jina la Yesu hai. Maana ameanza mpendwa, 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 kakangu mpenzi, kakangu mpenzi, mpenzi kaondoka. Sasa hivi ni kaka katika jina la Yesu. Mimi nakutia moyo. Haleluya, amina. Haleluya. Unichomoe kwenye uwepo wa Bwana. Unichomoe. Unichomoe katika jina la Yesu. Unichomoe we. Unajua mimi yani nikilala usiku na kuota ndio unaniota sawa katika jina la Yesu. Kuna kabinti kaliwahi kujaga kwenye target hivi. Kana kuja vizuri. Kana niamsha mpaka usiku maombi. Roho akaniambia kuna cha maombi hapa. Huyu amejua wewe si mpenda maombi, mtu wa fire fire. Si unapenda moto moto. Kwa anatumia moto moto huo. Nikamwambia kumbe shetani unaleta mambo yako. Nikasema sio, kapiga wa simu nikakata. Silete mambo yako hapa katika jina la Yesu. Hapo nimeomba kuanzia saa 9 mpaka saa 6 mpaka saa 9. Nataka nilale na simu. Nikasema huyu hamna cha kuamshana hapa. Nikakata wa. Silete mambo yako. Yesu ananiambia hamna cha maombi hapa. Kuna shetani anatumia watu hivyo hivyo vya kuvutia. Anaangalia unapenda nini? Unapenda kwaya, eh? Kwaya, kwaya. Anakuja kwenye kwaya huko huko. Na kijana imba huyo kaka wa watu anaimba. Anaimba. Kumbe target yako kuchomoa wewe tu kwenye kwaya. Anaimba. Na mastepu ndio usiseme yale akuluka kwa namna hii. Wa, wa. Akienda hivi karudi wa. Hey, huyu kaka jamani anajua kuimba kwaya jamani. Mimi nilikuwa napenda mwimbaji. Shetani amekuletea mwimbaji kwa sababu anajua ndio kuna udhaifu wako hapo. Mimi napenda mkaka anahubiri, yani yule mhubiri. Shetani anasema unapenda mhubiri eh? Unapenda mhubiri. Anakuletea mhubiri, mhubiri.
Kuna wahubiri wamechakachuliwa siku hizi. Mzee Kabojoka nawajua wengine, hata mimi nawajua. Nisikupe shuhuda, naweza nikakuvuruga kidogo hapo. Ila kuna wahubiri wamechakachuliwa sasa tayari. Yaani anaanza kuhubiri, anaanza kuangalia kondoo kutembea nao hapa kwa Mzee Kabojoka. Anaangalia, anaangalia, anaangalia. Anasema Mzee Kabojoka naye mbona ana wengi, mbona ana wengi? Au mbona watu wazima sana? Wapo hao wahuni na wajua wapo. Akitoka anatembea na kijiji. Yaani Mzee Kabojoka baada ya semina ya uamsho, naye ana semina zake kwa anaendelea nazo kwenye simu. Kila siku usiku ana semina zake. Unajua wakati niko pale nilipokuwa nahubiri, Roho alikuwa ananishuhudia ndani yangu. Nilikuwa namsikia Bwana kabisa anasema ndani yangu. Hakuna cha Bwana. Wako hao wajanja wajanja. Kwa shetani naona unapenda mhubiri, anakuletea mhubiri. Mhubiri anahubiri, akihubiri unahisi kama paa zinataka kuchomoka zenyewe hivi. Unasema ndo yeye huyo. Ndo mwenyewe Yesu, we nakupenda. Yesu, hakuna cha Yesu nakupenda. Huo ni mtego.
Unamwambia huwezi kunichomoa kwenye uwepo wa Bwana. Nitakaa kwenye magoti hadi Bwana niambie aliyo wa kwangu. Hakuna wa kunichomoa, hakuna yeyote wa kuniondoa kwenye uwepo wa Bwana. Kanisa la Ludewa, haleluya! Kanisa la Ludewa, haleluya!
Usikubali kuchomolewa kwenye uwepo wa Bwana. Acha nimalizie pointi ya mwisho tukaombe sasa. Maana naona vitu vimenoga hapa. Wangapi wanasema tusimalize tuendelee? Nyie maharage yataungua nyumbani huko. Tumalizie pointi ya mwisho. Shetani anatumia dhambi. Dhambi pia inachomoa mtu kwenye uwepo wa Bwana. Dhambi ina tabia ya kumchomoa mtu kwenye uwepo wa Bwana. Dhambi ina tabia ya kumtoa mtu kwenye uwepo wa Bwana. Na hapa tuangalie hiyo hiyo Mwanzo ile sura ya 3 ule mstari wa 6 mpaka wa 7. Biblia inasema hivi, Mwanzo 3:6 mpaka 7. Inasema mwanamke alipoona ya kuwa ule mti wafaa kwa chakula, wapendeza macho, nao ni mti wa kutamanika kwa maarifa, basi alitwaa katika matunda yake akala, akampa na mumewe, naye akala. Ikafuata nini? Wakafumbuliwa macho wote wawili, wakajijua kuwa wa uchi, wakashona majani ya mtini, wakajifanyia nguo. Dhambi inatuchomoa kwenye uwepo wa Bwana. Dhambi inatuchomoa kwenye uwepo wa Bwana. Paulo anasema haujamwaga bado damu ukishindana na dhambi. Kumbe kuna nyakati zinafika unatakiwa ushindane na dhambi. Kuna dhambi unaifahamu ina tabia ya kukuzinga kwa upesi. Unatakiwa uweke jitihada hapo hiyo dhambi isikuzinge, kwa sababu ukiipa nafasi itakuondoa kwenye uwepo wa Bwana.
Wengine ni umbea tu, umbea umbea, yani huwezi kutu, yani unawashwa. Yani ukipewa taarifa unawashwa. Yani unawashwa kama kuku ambaye anataka kutaga, yani unatafuta sehemu ya kutagia wa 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 wa. Si mnajijua? Yani ukipewa taarifa tu kidogo, kama kuku anataka kutaga vile. Wana tabia za ajabu wale, hata kikombe cha udongo wanatupa wa. Yani lengo lake katage tu yani. Angalia anavunja vyombo, anavunja nini, wala angalia lengo lake ashushe yai lake wa. Ndivyo dhambi ilivyo, inasumbua sumbua, sumbua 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 sumbua. Iambie dhambi tulia katika jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Unaambia wewe suruali tulia. Utakaa hivi hivi katika jina la Yesu mpaka siku unafikia. Tulia. Unawaka unaenda wapi? Tulia katika jina la Yesu aliye hai. Tulia. Tulia katika jina la Yesu aliye hai. Nina safari na Yesu. Nina safari na Yesu, usilete mambo yako. Nina safari na Yesu. Unajikana kwa ajili ya Bwana aliye hai. Jamani, amina. Nataka leo turejee tena kwenye uwepo wa Bwana. Nataka turejee tena kwenye uwepo wa Bwana. Inapokwenda kumalizia sasa, unajua ni kitu gani kimekuwa kinakuchomoa mara zote kwenye uwepo wa Bwana? Wenda kuna mtu alikukwaza, wenda kuna mtu alikuvunja moyo, ukachomolewa kwa maneno yake kwenye uwepo wa Bwana. Hiyo ndio tunakwenda kutengeneza, wanakwenda kutengeneza na Bwana, wanakwenda kumwambia Bwana, iko tayari Bwana kutengeneza, iko tayari Bwana kutengeneza. Una ile dhambi unaijua imekuwa inakuzinga kwa upesi, mwambie Bwana, naomba unisaidie, inahitaji msaada wako e Bwana. Remakana mayanda na makaria reko sandori bakaria kwa Bwana matengenezo. Hiyo ni leo inaiona neema ya Bwana. Ramakana mayanda Ukisikia kuomba za kuomba bolipo sasa. Riba katana maina. Riba na makana mayanda. Rima na makana maina. Rekatori mashandoria. Rima katori makaria. Rima na makana maina. Ribo shandori maya.